Ak Uasin Gishu anan Elgeyo Marakwet ole kakotestai komongei alak en meng'ik choton chebo counties choton tuan ak kosom kandoik kondochi tetutiet noton nebo kecheng borwek choton chebo biik chetomo kenyor akoi nguni kosibkei ak nyasutiet nebo ng'ishokenetab ng'wony nekikibaorionchi en komosta nebo Chesongoch en county nebo Elgeyo Marakwet. Kaikoito ichek toretet nebo amitwogik chekaibchi biik chekiityi nyasutiet ak kora kotes komach serikali kouto biik en komoswek cheng'oen asikobit kistoengei nyasutik cheu choton en tai.
Mimi nataka kuuliza serikali, mbona muku make sure ya kwamba mawe hizi mumefunua hii nyumba ambayo iko hapa, na hapa ni kama kuna watu ambao wale watu wanasemekana missing people like 10 people, inaonekana ni hapa ni mahali wako. So ningeuliza serikali wafanye juhudi ili familia wajue watu yao na waweze kusika watu yao, na itakuwa ni jambo la maana sana kama desturi sisi wa Afrika.
Na sisi kutoka Trans Nzoia tumeandamana na wao pia ili kuwaletea faraja na kuwaombea, na vile vile tunaomba serikali iendelee kutafuta miili ya watu, haswa mahali tunasimama. Tumeleta msaada ya chakula ambaye tutaenda kupeana baadaye, na kwanza tumekuja kuangalia vile hali ilivyo. Tumeona mawe kuanzia huko juu mpaka sasa ni hali ya kusikitisha. So nawaombea hao watu wetu, na naomba serikali vile viongozi wametangulia kusema tuwatafutie makao mahali pengine. Mahali hapa historia inaweza kujirudia na kizazi kingine pia inaweza kuathirika.
Kwa hivyo tunaomba serikali watafute watu ambao wanaweza kuja kusaidia watu kama Red Cross, kama hao watu ambao wamesomea hiyo kazi, wakuja wasaidia watu kuongelesha watu.